Ya simenti mifuko 20. Makofi kwake. Na huyu kiongozi niliye naye hapa ndiye katibu wa mbunge wetu Michael Kembaki, ndiye anayemwakilisha kwenye majukumu yote anapokuwa yeye yuko kule Dodoma kwenye shughuli za kibunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, tunakushukuru sana. Umetupigania hatimaye mifuko hiyo tumepata. Ulibanana na majukumu mengi, lakini umeona ni vema uje Nkende Sekondari. Niwaombe wanafunzi salamu hizo zifike pia kwa wazazi wao kwamba mbunge wetu ametuchangia mifuko 20 kwa ajili ya ujenzi wa bweni. Makofi kwake.
Wangu wanafunzi, kwa majina yangu naitwa Elisha Samo, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, jimbo la Tarime mjini. Awali yote nitoe salamu zake kipenzi chenu, rafiki yenu, mpendo wenu Michael Kembaki. Wakati nakuja hapa pia amenipigia simu nikiwa hapo jirani, nikamwambia naelekea kufika. Amenisisitiza nifikishe salamu hizi zake, niwaambie anawapendeni sana, naombeni mzipokee salamu za Mheshimiwa Kembaki. Nyewe wenyewe ni mashahidi, kama si mwaka jana tumekuwa hapa na Mheshimiwa mbunge. Shule hii mheshimiwa anakuja hapa mara nyingi sana. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Kembaki, lakini pia mwaka juzi Mheshimiwa Kembaki aliniagiza nikawaletea hapa vifaa vya michezo na Mheshimiwa mbunge pia akaja hapa. Kwa hiyo mtaangalia namna gani Mheshimiwa mbunge anavyowapigania wanafunzi wa shule ya Nkende. Hebu tumpe makofi. Lakini pia kufika kwangu mahali hapa siku ya leo, baada ya kuwa mnajenga bweni, alipopokea taarifa kutoka kwa kiongozi msimamizi mkuu wa shule hii ambaye ni mwalimu wenu mkuu, Mwalimu Hagai, ya ombi la mifuko ya simenti 20, alipokea na akasema siwezi nikawaangusha wanafunzi wangu wa Nkende kwa sababu ninawapenda. Akaniagiza katibu, nenda uniwasilishie mifuko 20 ya simenti kama walivyoomba kwa ajili ya ujenzi wa bweni, ili bweni liweze kujengwa watoto wetu wasihangaike wa Nkende Sekondari. Na mifuko hiyo 20 nimekwisha kuifikisha hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Kembaki na nitaikabidhi hapa mbele yenu. Lakini pia niwapongeze kwa kuwa mnaonyesha sura nzuri za kufurahia mifuko ya simenti ambayo Mheshimiwa mbunge ameileta. Lakini niseme tu jambo moja ambalo naweza likawa la mwisho. Nyie ndo tegemezi wa kesho. Nyie ndio wabunge wa kesho. Nyie ndio mawaziri wa kesho. Nyie ndio wakina Hagai wa kesho. Nyie ndio mawaziri wa kesho. Rais wa kesho sema ni mimi. Kwa hiyo ninaombeni tujitahidi kwa kile ambacho tunachokifanya hapa shuleni. Tumekuja kutafuta elimu ili tusaidie katika maisha yetu. Kwa hiyo kama mnavyoona, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mchapakazi, mama hodari katika nchi hii, jinsi ambavyo amewekeza kwenye elimu, nyie ni mashahidi. Kwa muda mfupi wa uongozi wake, mama ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amewekeza kwenye elimu sana. Mnaona madarasa yanajengwa kila mwaka, si mnaona? Siku hizi mnaomba michango ya kuleta kujenga madarasa haipo. Hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Hebu tumpigie makofi kiongozi wetu. Lakini pia pale ambapo Mheshimiwa mbunge Kembaki anapokuwa na ombi, anamuomba Samia, anamuomba mama yetu mpendwa kule bungeni, anamuomba mama yangu, katika shule zangu za Tarime mjini kuna mapungufu ya madarasa, mama anamsikiliza Mheshimiwa Kembaki, anashusha msaada wa madarasa, madarasa yanajengwa, madawati yananunuliwa, tunapata vifaa vya shule. Ni kwa sababu tunaye mbunge hodari na rais anamsikiliza, tunaye rais ambaye ni msikivu katika nchi yetu. Ndugu zangu wanafunzi, naombeni wote tulioko hapa tuendelee kuwaheshimu viongozi wetu na tuendelee kuwasemea marais wetu na mbunge wetu na walimu wetu na serikali yetu ya Tanzania. Sisi wote ni Watanzania. Tanzania ni mimi, Tanzania ni
Tukio hili.
Walimu, wafanyakazi wote wa shule hii na wanafunzi, tunashukuru kwa ujumbe uliotufikia. Salamu hizi naomba zifike kwa Mheshimiwa mbunge, aendelee kutusaidia, yeye ni wa kwetu na sisi tunampenda. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tusogee kwenye eneo la tukio pale, tupate wanafunzi hata wa kidato cha nne wa kiume wachache na wa kike kwa ajili ya kufanya uwakilishi kwamba mzigo tumeupokea. Baadaye mzigo utaingia store kwa ajili ya kuanza kazi siku ya kesho.